Mbona mkeo unamuita Mariamu? We mbona mmeo anakuita Bakari? We mbona mmeo anakuita Saidi? Nyie kwenu mapenzi hakuna. Tafuta jina la cheo kama Mungu alivyosema, ya ayuhan nabii, ewe nabii. Nawe tafuta jina yako manne matamu sana, hani, switi, bebi, mke wangu. Hebu tafuta haya manne, moja mpe. Kwani unaona shida gani kumwambia mkeo hani, switi, bebi? Mwite hata chokoleti, pipi wangu. Wewe ndo pipi wangu, unanilainishia kifua. Na sometimes ukifika nyumbani msifu mkeo. Kuna mijitu hata kusifu wake zao haina. Akitoa amri utafikiri mwanajeshi. Sifu mkeo. Ukikaa mwambie mke wangu nakupenda, jicho lako kama tomata, kifua chako kama laptop, tumbo lako kama desktop, navutiwa na wewe. Ndio Uislamu. We muda wa kumsifu mkeo huna, anataka akasifie sokoni. Kuna midume sokoni kule, kazi kusifia wake za watu tu. Mkeo hajaitwa bebi, akitongozwa na bebi atakubali kwa sababu hajawahi kuitwa bebi. We ukiitwa bebi pia wakasirika. Mi bebi, mimi bebi, wewe watoto wako wewe, acha ujinga huo. Wewe nadhani Muhammad alikuwa hivyo? Muhammad alikuwa anacheza na Bibi Aisha mpaka wanaoga katika beseni moja. Huku kakaa Muhammad, huku kakaa Aisha, wanachezea maji, wanamwagiana hivi. We hata kuoga na mkeo pia waogopa. Ukienda chooni unafunga na mlango. Mimi naoga, wewe unakuja wapi? We acha ujinga huo. We Muislamu wa wapi wewe? Ha?